Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya limewatoa hofu wana Mbeya na Watanzania kwa ujumla na kueleza kuwa limeanza kufanya ufuatiliaji wa uchunguzi wa taarifa ya kupotea kwa kijana Shadrack Chaula mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa kijiji cha Ntokela, wilaya ya Rungwe, mkoani Mbeya, ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii yote. Taarifa iliyotolewa na jeshi hilo amesema wamepokea taarifa kutoweka kwa kijana huyo Agasti 2 mwaka huu kutoka kwa baba mzazi wa kijana huyo aitwaye Yusuf Chaula mwenye umri wa miaka 56. Hivyo limeanza kufanya uchunguzi wake na kuwataka wananchi kuwa watulivu katika kipindi hiki. Aidha, limetoa wito kwa yeyote mwenye taarifa za mahali alipo kijana huyu aziwasilishe kwa njia iliyo sahihi kwa viongozi wa jeshi la polisi ili kufanikisha kuwapata watu waliomchukua kijana huyo ili hatua iweze kuchukuliwa zaidi. Shadrack ni kijana aliyeachiwa huru hivi karibuni baada ya kuchangiwa na wananchi faini ya shilingi milioni 5 kufuatia hukumu yake ya miaka 2 au faini hiyo kwa kosa la kuchoma picha ya rais na kusambaza taarifa za uongo kumuhusu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, jeshi hilo hilo la polisi nchini Tanzania limewakamata watu wanne kati ya wao sita wanaotuhumiwa kumbaka na kumlawiti binti mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam, ambaye video zake ilisambaa mitandaoni hivi karibuni akifanyiwa ukatili huo na wanaume hao watano. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi nchini DCP David Misime imeeleza kuwa watuhumiwa hao wamekamatwa mkoani Dodoma na Pwani, ambapo ni Clinton Honest Damas kwa jina maarufu la Nyundo, Pray God Edwin Mush, Amil Lord Lema na Nixon Idala Jackson. Uchunguzi uliofanyika hadi sasa umefanikisha kumpata binti aliyefanyiwa ukatili huo na amehifadhiwa eneo salama na anaendelea kupata huduma zinazostahili kupewa mtu aliyefanyiwa ukatili wa aina hiyo. Aidha, uchunguzi umebaini tukio hilo lilifanyika eneo la Swaswa katika jiji la Dodoma mwezi Mei 2024. Maelezo na taarifa hiyo. Aidha, DCP Misime amesema kuwa jeshi la polisi lingependa kueleza pia limefanikiwa kukamata watuhumiwa wanne huku jijini Dar es Salaam waliokiuka sheria na kusambaza picha hizo na tukio hilo kwenye mitandao ya kijamii, ambapo ni Flora Mlombola, Agata Mchome, Madata Jeremia Budodi na James Nyanda Paulo. Bana, kwa taarifa hizi na nyingine kuhusiana na matukio haya tutaendelea kukuletea kupitia hii Maira Online TV. Unachotakiwa kufanya tu hapo ni kustay tuned katika hii channel. Fanya jambo moja tu ambalo ni sahihi kwako ili kuweza kupata notification ama ujumbe tunapokuwa tumeachia video mpya linahusiana na tukio hili kwa kina. Bonyeza neno subscribe mbele chini ya hii video, lakini mbele ya neno subscribe kuna bell icon ama alama ya kengele. Ifanye kuiwasha tu alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari na kuhabarika wakati na muda wowote kupitia hii channel yako ya Maira Online TV. Mimi ni Mr. Wise, hadi wakati mwingine niseme tu bye.